Kuna hii story Raila akiwa somewhere in Homa Bay aliambia watu wa Homa Bay that actually alikuwa na address Wajaka, anaambia Wajaka hii nini ya kupiga boma na hizo vitu zingine za kujenga boma kwa homesteads za ancestral homes, hizo achaneni nazo, mwache kuishi kama wanyama na mtoke hapo muende mchukue nyumba za Ruto amewajengea pale affordable houses.
Bwana, hata before umalize, acha tu nikukate hapo. Raila amewadanganya. Raila si ako na boma?
Sasa ndio hata kwa comments watu walikuwa wanauliza like the Jaramogis wako na boma.
Raila ako na boma. Wako na boma. Ule bodyguard wake pia alikuwa na boma. So sometimes unajua ama politicians, they talk in terms of business because mali wanaunda hizo keja kama huko sasa mali wameunda sema hiyo affordable housing mashinani, nani ata rent hapo? Hakuna. The target is target yao sana ile juu sasa hizi keja tumezijenga na haina mtu, tutamekaje do back? The only thing kufanya ni kuconvince watu waache their own cultures, because do you know why most people are dying? We are dying and we don't know.
Yeah.
Our cultures are killing us. Tukitry kupretend like the cultures are si kitu. Unaona?
Zimepita na wakati.
Unasema, "Ah, manze mimi nimeokoka, hii nini hizi," but it is killing a lot of people. Hizi mastori na dowries na nini, even what we are following in the Bible is a culture of the Israelites. So you are in neglect. Kuna vitu yenye hata wewe mwenyewe ukifanya utapata consequences. Example, hata Bible unajua kuna place yenye naongeleleanga point explicit hivi, hii story ya Onan. Onan alikuwa, unaona kama Wajaluo wanasemanga mtu akidedi, let's say like mimi nimededi na kuna bro yangu, nikidedi bro yangu ana inherit bibi yangu. It is in the Bible. Unaona, sasa ni mtu tu anafanya. Ukiangalia story ya Onan, that is what was happening. Onan venye brother yake alikufa, alipewa bibi yake. Na yeye na after kupewa bibi yake akicheza kiroro, anacheza nje kimesi. Anacheza kironaldo, anarusha hiyo kitu nje. Anatoa mbio sana. Na Mungu akampunish, akammurder. Unaona? So certain things that we always read in the Bible, sometimes they relate with our cultures. But since wewe unaona like you are too much in the city ama too much uko exposed, una ignore. And this is what sometimes is killing us slowly, bila si kujua, tukifikiria like labda oh, ni uchawi fulani. Si uchawi. Kuna a friend of mine alikuwa anani explain ya venye dowry imeua wasee huko kwao. Kaniambia example huko Murang'a. Jamaa anaambia mtoto wake wakati yenye alikuwa analeta mahari, alikuwa tu mahari ya juu kushinda yenye alitolea bibi yake, mama huyo msichana. So huyu mzee akienda kwa shamba alitoka tu juu ya mti na akaanguka chini. Akasema maybe that is a calamity. What happens if another person does the same thing and dies again?
Sema Zakayo alishuka.
Zakayo alishuka na sana huyo na hakukufa kwa miti. Huyu tu unapata tu unaweza kuanguka tu na kakitu umeanguka hapo umeenda. So these things we ignore them, but in reality they are functioning. That's why unapata watu wale wazee wa kitambo, they lived many years. Why? Because they preserved the culture. As we are living young, we are dying young because we are not preserving the cultures.
So hiyo story ya Raila nilikuwa naangalia like for someone at his age saizi, yes, ni grandfather, great grandfather to some people, you understand? And considering that he's one of the person that huwa ana endorse maybe ama nini Maluo Council of Elders. So kuna hao ma elders wanakuanga nini, na during ile time walikuwa na adui na Ruto, pia kulikuwa na hii rivals kati ya two Luo Council of Elders wenye walikuwa nasema, kuna mwingine alikuwa anasema yeye ndio yeye, mwingine anasema hapana, mimi ndio official. And then huyu mwingine mwenye anasema si yeye ni yeye ana support Ruto, huyu mwingine ana support Raila. Basi unapata huyu mwingine mwenye alikuwa support Raila ndio nikaa alipata the huge backing, kwa sababu ukiangalia hata hizo venye hiyo crowning ceremony na vitu kaa hizo, Raila alisupport na vitu kaa hiyo. So for someone kama yeye mwenye anajua historia ya Wajaka na anajua, ushaisikiza Raila akiongea mambo na stori za history ya Wajaka, venye Wajaka sijui alitoka wapi wakakuja huku wakanini huku, unaonanga huyu jamaa ako rich in history and is someone that can be endorsed as the first person to speak out about the Luos in Kenya.
Unajua Don?
Alafu Unaamka tu juu sasa una support Ruto na una support mtu mwingine mwenye una feel ana serve interest yako, na unaambia hawa watu wako, nyi abandon your way of life and adopt this.
But
Since una feel kuna influence over them.
don't, I think mi kenye mu sema ni hivi, hata kwa church ama any place, know what to take from your leaders and know what not to take. Unaona, kwa sababu nao umeniambia nitoke niende kwa affordable housing, hiyo nyumba ni utanilipianga because it is being paid, eh?
Ndio hata watu walikuwa wanauliza.
Aya, hii shamba yangu yenye naacha, unataka nikuachie hii shamba ama alafu
Alikuwa anasema ati nini reason ya kuenda hapo, ati saizi watu hawana lands, so unapata place umejenga ndio the only land uko nayo. So ukihama uende kwa affordable houses, hii land ulikuwa umejenga ibaki kama ya kulima.
Ya kulima.
Hiyo ndio reasoning yake.
The way I understand, in the village, almost everybody ako na shamba yao ya kulima. Na kama ulimi ama una place ya kulima, kuna wale ulima kwa boma section fulani. Kuna wale hata naonanga like, unajua kuna ancestral land. Ancestral land ni place yenye mulitoka. For example, kuna mali mimi nimepiga boma, watoto wangu watajengea hapo. Wakati yenye watoto wangu wote wanatoka kwa boma, hii itakuwa their ancestral land. Kenye naonanga wengine hufanya, wengine hulima hiyo ancestral land, wanatumianga kama kulima. Mali tu wanaacha ni mali kuna maybe hizo kaburi na nini, but wase hulima hizo mashamba zao.
Siku hizi hata juu ya kaburi kuna watu wanalima juu ya kaburi.
Yeah, kuna wengine analima, but kuna wengine huacha out of respect, like unaweza onyesha mtoto wako hapa ndo guka yako fulani aliwahi zikwa ama anko yako fulani. So in most cases, me I feel reason as to why even long time ago we used to have a lot of tourists. Do you know why? Because Kenyans, we used to preserve that culture in terms of music, communication, heritage. We have a lot of things that iko na significance, especially the Luo community. The Luo community, and I think the Luhya community, they are more cultural than I think these other communities. Why? Unaona like ngoma za Kikuyu yenye unajua ni kama gani? Like traditional instruments zao. Mostly wanakuanga na hii accordions, ndio?
Kuna hii
Hii ya kufinya hivi.
Oh, inaitwa
Hiyo inafinywa, hiyo ni kitu ilikam na wazungu. Let's go back to the Luo.
I think the only thing that yenye nimejua ni hii ya kuna njugu, inaitwa njugu ama I don't know, ya kugonga chini.
Hiyo labda hiyo. Yeah. Na the skins and everything. But if it comes to the Luo community, we have instruments like orutu. Unaona? Just in Kenya, acha tusiende like the Luo wala ko Uganda, juu kuna huko kuna adungu.
Yeah.
Now tukikuja Kenya kuna vitu kama orutu, kuna drums, tuko na vitu symbolic kama orengo ya nyatiti, unaona?
Kuna nyatiti pia. Orengo si ni governor?
No, not the governor bwana.
Ah.
Wacha nikuexplain. Orengo ni mkia fulani. Orengo ni mkia ya ng'ombe.
Oh, ile whisk.
Whisk, fly whisk. So mostly inatumikanga for kubless.
Oh, ile Raila atumianga ku Joey.
Jowi. Yeah.
Joey.
So inatumikanga kubless watu, inatumikanga kwa dances na pia inatumikanga as a sign of peace. Unacheki, like it's something of significance. It's not just there because it is there. So the Luo people, they used to take their culture so serious. Why? Do you know how the Luo settled hapo Lake Victoria na hiyo side ya Nyanza? The Luo people were like very funny people. Ni watu wenye walikuwa, the first time alikula fish ilimbamba, so akatoka akifuata hiyo River Nile, akikujanga tu akikula samaki yake akiteremuka. Venye alifika Lake Victoria akaona, ai, hii kitu ni kubwa.
Sasa hapa ndio hapa. Hapa sasa ndio hapa.
Hapa sasa ndio hii kitu iko mingi, na akaamua kusettle hapo na akaanza kupractice their cultures. Na ukiangalia hadi their music, I've just mentioned like a few because muziki ya Jaluo ni mingi, kuna hadi ya Jawa, and even the drums, they symbolize like different
Okay.
beats with different messages, yeah, and different occasions.
Na occasions pia.
Kama nyatiti, kuna nyatiti yenye inapigwa for time ya kuheal nini. Kuna drums yenye inaweza kuwa for warning, kuna ile drum ya kuita watu. So they take their culture so serious. So kusikiza mtu kama Raila akisema kitu kama hiyo, hapo naweza differ naye kwa sababu Culture is what defines us. Even the Americans, they have their own culture. Ni country gani hii wanapenda whisky sana? I think ni the Scottish.
Yeah, whiskey. Yeah.
Yeah, whisky, hizo manene zao. So yeah, it's their culture.
Hizo kupreserve hizo mabarrels za kitambo.
Nilikuwa na wanini fulani hawa wa Scottish. Kuna nini yao fulani, sijui jina nimesahau. Wanaekanga inapulizwa, wanavanga skirt wakicheza, mostly nini wanaipuliza.
Wa Scotland.
Wanaipuliza akicheza. So na inachezwanga alongside snares, kitu kaa hiyo. So anasema ile time yenye alikuwa kwa armies, hizo vitu ndio alikuwa anatumianga juu yeye alikuwanga weak in fighting.
Inawapatia psych.
Yeah, so it's like telling them ati vitu kama hizo achana nazo, adapt to the modern lifestyle whereby you are forgetting your culture.
To the piano.
Now we'll be raising white people in Kenya who are not even white and who don't know their culture, which is wrong. So I think mtu kaa Baba, the only thing angefanya, angeambia watu, unajua hizo nyumba sati iwezi itakosa watu. Kuna ma students wale wanasoma universities around huko, kama around hizo places zenye hizo nyumba zimeundwa. Because target hata anaweza amua target ma students. Unaona, na at the end of the day itawamekia do. But kuambia mtu toka kwa ancestral land yako ni kama kuambia mtu uza shamba yako ya ushago, lipa rent.
Sasa hiyo nini ya unajua hii kitu pia the way ali communicate, it was around one day earlier alikuwa amesema that amepatia Ruto land, na hii 5 acre land bado kuna controversy behind it, and controversy narudi back to Oburu Odinga, huyu brother yake.
Land, yeah.
Kuna pia scandal tu ili happen about a particular land, so ndio media kwa jaribu connect hiyo story ya land na hii story ya kesi ya Oburu Odinga during time ya Uhuru, sijui, I don't know. So watu wanasema hii, wengine wanasema maybe apatiana land, alafu venye make hii statement watu watoke nini, watoke kwa boma zao waende kwa hii nini nyingine. Wengine wanasema maybe land, hizo nyumba za jengwa hapo ni za kina Raila na familia yake, so anatumia watu wake kubenefit familia yake.
Yeah. But to add on that, pia nilisikia like hiyo place ni part of estate yenye anataka kujenga. Kuna estate yenye Raila anataka kujenga. So I think ni around 20 something ama 200 and something acres. So ndo alikuwa amepeana the 5 acres for the ikuwe ya serikali, then hiyo yenye imebaki anataka kutengeneza estate like yake, ameshikana na wase kadhaa kutengeneza estate.
Raila Odinga Estate. So I think as much as nataka, unajua unaweza influence mtu in one way. Let's say for example, ukisikiza mtu kaa Sauti Sol ama watu kaa kina Bien, wanakuinfluence aje? Si ni musically what you want to listen ukitulia, si ndio?
Yeah, musically. Hata unaona hao pia watu pia wafai kuwasikiza sana, kwa sababu aliambia watu Arbantone is the way, bla bla bla. Hajafanya hii ni Arbantone song, lakini sasa umeona ako international, yeye ameenda anapiga manini zake huko majuu. But wala sa Arbantone si bado ako tu hapo chini. There is no progress, no maybe new steps wenye amemake.
Sasa ndio, venye umesema tu, you should listen to people. Maybe ukiambia mtu akiamua kuadvise juu ya phone, wacha stick juu ya phone, asianze kuambia, "Hey, I know a good car in town." Una understand? Hapo ataanza ku make sense.
Utaoshwa.